Heshimu ndoa, twakupenda ndoa, bora tuna imani.
Dakika ya 4 tangu ilipotimu pale 3 kamili za asubuhi kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki, na hii hapa ni Redio Tumaini, redio yako ujirani inayotangaza kutoka jijini Dar es Salaam. Msikilizaji, tunakukaribisha uwe pamoja nasi katika kipindi cha Nyumba Aminifu kama ambavyo kinaletwa kwako na wananyumba aminifu, na wanaendelea na ujenzi wa nyumba zetu ili mwisho wa siku familia zipone na watu tuyafurahie maisha na zawadi tunayojaliwa hapa duniani. Ndani ya studio tayari wamekwisha fika. Mimi ni Frida Manga, kama ilivyo ada, watatufungulia kwa sala na mara baada ya hapo wataendelea kudadavua mada kadri ambavyo wamejipanga. Ni naye dada Agnes Ulomi, dada Melania Pasco Maziku, lakini kaka Pasco pia yupo na kaka Paul Mfungaima. Kwa pamoja nawakaribisha sana, karibuni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Basi ni kukaribishe dada Agnes utufungulie kwa sala kipindi chetu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu umetupa neema ya kukutanika kama wananyumba aminifu, lakini pia umetupa yeye asikiaye. Mungu Roho Mtakatifu, tunaomba utufunulie yale yatupasayo kuyanena, na zaidi sana Mungu umbariki yule asikiaye na umsaidie aweze kuelewa na kusaidika, nasi tusio na faida basi tukumbukwe katika ufalme ule ujao. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Msikilizaji wa Radio Tumaini jirani yetu, ni mwendelezo, tuko bado katika kipindi cha Kwaresma baada tu ya kuingia juma la tatu, ambapo tutasikia mengi hasa katika maandalizi haya. Tutaanza nguzo ya tatu ambayo ni kuheshimu na kutunza uhai. Lakini juma lililopita tuliona juu ya uaminifu na masuala ya imani, hasa changamoto zake. Tukaona uaminifu unazidi kushuka katika jamii yetu, katika familia, sehemu za kazi, biashara, na hata katika wajibu zetu mbalimbali, uaminifu unazidi kushuka, ambayo inaenda sambamba na kushuka kwa imani, kwamba imani nayo pia inazidi kushuka. Kwa hiyo tukasema inawezekana kushuka kwa imani kunasababisha kushuka kwa uaminifu, na kupungua kwa uaminifu inawezekana ndio kikawa sababu pia ya kushuka kwa imani, kwa sababu yote haya tunayapata kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu ni mwaminifu, Mungu yeye hawezi kudanganya, lakini sisi ndio vigeugeu ambao tumekithiri. Lakini tukasema haya yote inawezekana kabisa ni kwa sababu ya kupungua kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu mtu anaweza kuwa mwaminifu, atakuwa na imani thabiti kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maana tulisoma kutoka kwa Warumi sura ya 8 aya 26 hadi 28 kwamba Roho Mtakatifu ndio ambaye anatusaidia, kwa sababu pengine hatujui kusali vizuri, hatujui kuomba vizuri. Hivyo Roho Mtakatifu anapokuwa kati yetu na tunavyomkaribisha Roho Mtakatifu mara kwa mara, yeye ndiye anaweza kutusaidia, na hapo ndipo tunaweza tukajikuta tukawa waaminifu katika familia zetu, tukawa na imani thabiti na tukaweza kutenda kweli kila lile lililo jema. Hivyo basi leo tunapiga hatua, tutaenda katika kuangalia swala la kuheshimu na kutunza uhai, lakini itaenda sambamba na Dominika hii ya tatu ya Kwaresma, ambapo tuko katika hilo juma tukikumbuka wito wa Bwana wetu Yesu Kristo akisema kwamba hata ninyi msipotubu nanyi mtaangamia kama hao. Msifikiri wao wengine labda wa Galilaya, watu wengine ambao pengine wamekufa, wengine wako katika hali mbaya ya majanga, ukafikiri kwamba hao labda ni wadhambi sana kuliko wewe na mimi msikilizaji. Hivyo basi tutaingia katika tafakari hiyo, na moja kwa moja tuko hapa na timu inaitwa Pasco Maziku.
Pasco, samahani kidogo, kama unaweza kurudi kidogo kwenye uaminifu kwa ruhusa yako, lakini kwa sababu ya safi sana.
Ndio. Sasa hamna neno, manake ni pa muhimu.
Sasa mimi nataka kuileta kawaida kabisa kwamba hii ya uaminifu umesema hapo kwamba sijui namna gani watu wanakuwa wanakosa uaminifu hata hasa kwenye familia zetu. Kwa mfano jana na leo kuna kijana wangu mmoja Anasema anahamia Dodoma.
Mm.
Unaona, eh? Yeye ni mwanafamilia na vitu vya namna hiyo, lakini akasema familia lazima itabaki hapa hapa kwa sababu hapa Dar es Salaam kuna vitu vya, lakini akaniambia sasa baba sisi ehe, akasema lakini tumekubaliana mwenzangu atabaki hapa na mimi nitaenda kule, lakini mambo ya familia na hivyo na nini, lakini akaizungumzia in such a way kwamba yani amenipa hata mimi kufikiria kwamba inakuwaje, kwa maana kwamba nataka kuweka mazingira kwamba pamoja na kuwa na imani sana kwa Mungu pamoja na lakini mazingira nayo pengine yanaweza kusababisha uaminifu ukakosekana katika familia kutokana na hali kama hiyo, kwamba sasa hivi hata ajira, waajiri au serikali samani au nani anaweza kusema kwamba yani hawajali sana kuangalia zile welfare za familia, kwamba baba anaweza kuhamisha kwenda sehemu yoyote au mama akahamisha sehemu yoyote bila kuangalia kwamba hawa wataishi namna gani, tofauti sana na zamani.
Amewekeza nini? Unaona? Ndio. Mm. Mm. Kabisa.
Zamani kwamba baba yani ile familia ikihamishwa inahama yote, lakini sasa hivi familia yani kutengana ni rahisi sana, wakati tulisema kwenye katika zile A to Z zetu kwamba lazima kuwa pamoja wakati fulani.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, wakati mwingi tuwe pamoja kusudi mambo haya yakae vizuri, uaminifu ukae vizuri. Kwa hiyo mazingira, nataka kusema kwamba pengine nayo yanaweza kusababisha uaminifu ukawa unaharibika katika familia zetu au kupotea kwa sababu ya hiyo, pengine sio kama hii tunaweza kulisemeaje?
No, umelilenga vizuri kwa sababu wewe limekukuta jana tu na ye bado nafikiria, ndio maana nimeona kuirudisha, japo tulikuwa tumeshalichambua sana siku hizo za nyuma, majuma yale mawili, lakini kimoja ambacho nafikiri ni vizuri sana kukikumbuka, Mtume Paulo waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 7 aya 4 hadi ya 7 amesema kwamba hawa anawalika mme mke mwe karibu, msinyimane.
Yeah. Limenikuta na bado nafikiria sijui nisaidie namna gani. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini akasema japo mnaweza mkaahirisha mkatengana kwa muda tu. Hapo ndo amesisitiza kwa muda, kisha mkarejeana. Kwa hiyo mnaweza mkaahirisha masuala haya, kwa sababu masuala ya ufamilia, masuala ya unyumba, masuala ya kuwa karibu ni ya muhimu kama sehemu ya maisha yenyewe ya ndoa. Na kwa sababu hiyo yeye amesisitiza Mtume Paulo kwamba mnaweza mkaacha kwa muda ili mpate nafasi pia ya kusali na nini. Lakini kama ndio ikawa sehemu ya maisha kwamba ndo basi sasa wewe nenda huko Dodoma, mimi nitakuwa huku.
Na pia kaka Pasco,
Akasema na amesisitiza kwamba hapo msije mkampa nani? Shetani nafasi.
Shetani, yeah. Kwa mimi wasiwasi wangu ni haya mazingira, sijui tuna yeah.
Ya. Lakini pia umeongeza swala la serikali pamoja na taasisi binafsi na kadhalika. Umesema zamani walikuwa wakikumbuka hili kwamba labda anasema amehamishwa, anasema anamfuata mme wake. Ulikuwa unakuta mara nyingi unakuta kina mama anasema sasa inabidi amfuate mme wake, mme wake amehamishiwa mkoani.
Yeah.
Kwa hiyo naye anafanya mpango ya uhamisho, anaenda mkoani.
Na kazi kule atapata. Yeah.
Halafu au kama ni mme na anasema mke wake yuko sehemu fulani, basi naye inabidi aende huko na mkewe, kwa sababu yeye ni mfanyabiashara, labda mke wake ni mwajiriwa.
Yeah.
Kwa hiyo mme naye anafanya mipango, anaenda kwa mkewe, kwa sababu imeandikwa huyu atawaacha baba na mama, ataambatana kiroho, kimwili na kinafsi na huyu mwenzake wa ndoa.
Kwa sababu na wasiwasi Pasco, ndio maana inaniumiza kidogo.
Sasa huko tunakoenda, Dada Agnes alikuwa na kitu cha
Mtu mwingine anaweza kusema bwana
nilikuwa tu hapo hapo kwenye hilo andiko ambalo ulikuwa umelileta kwamba isipokuwa mmepatana. Sasa mara nyingi watu wanapataniwa. Nimesema kwa sababu nimekumbuka clip moja ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mtandao. Mama amefika nyumbani anasema mchungaji amesema. Yaani tunaingiza sasa watu wengine katika hilo patano. Ina maana kwamba kama mchungaji amesema, je, umejadili? Sawa, unaingia kwenye mfungo labda wa Kwaresma, unaombea jambo fulani, mmepatana? Mwenzako anajua kwa nini hutaki, kwa nini uko hivyo. Kwa hiyo anaposema mmepatana, sio mmepataniwa. Wengine wanapataniwa labda na makundi yao, imani za kundi, imani za watu fulani fulani, wamekaa mahali, wametengeneza utaratibu wao. Sasa ule utaratibu unatakiwa uwe sehemu ya maisha ya ndoa, sio sawa sawa. Kama patano lilipo lijulikane. Na kaka Pascal alivyokuwa nani, kaka nani alivyokuwa anasema mfunga hema juu ya uaminifu, nikakumbuka kwa kweli tunapaswa tuwe waaminifu sana ili kuweza kufanikiwa hasa katika muda. Mimi nimekosa uaminifu jana, ikaniuma sana, kwa sababu unapokosa uaminifu haimuumizi tu yule ambaye hatujamjengea uaminifu, lakini hata sisi ambao tumefanya kile kitendo, dhamiri inauma. Mama mmoja anipigia simu akaniambia, nakuomba, mimi nakuja na ndege ya jioni, nakuomba uende pale Muhimbili, mtoto wangu mwenye hali mbaya, naomba ukamsikilize. Sasa mimi sikuwa mwaminifu.
Na nikaingiza vitu vingine, japo nilikubali, nikaingiza vitu vingine, na baada ya muda yule mama nakuja kukumbuka usiku kumpigia, mama umefika? Anasema yeye nimefika, lakini na mtoto wangu amefariki.
Ah, come on.
Iliniuma sana. Nikasema kumbe tunapokosa uaminifu hatuwaumizi tu wengine, tunaumia hata sisi. Hata unapoenda kwenye dhambi yoyote, ukatenda dhambi hata kama hujaonekana, haumuumizi tu uliyemtenda kinyume, lakini pia dhamiri yako inafifia, unapata maumivu. Kwa hiyo ni vizuri tukajitahidi kuwa waaminifu katika kila jambo.
Melania, leo tutaanza nguzo ya kuheshimu na kutunza uhai, moja ya masuala muhimu kabisa katika maisha, kwa sababu tuna viongozi wetu, tuna baba zetu, tuna wazazi wetu, viongozi wa dini na serikali, tuna vitu, mali, vyote tunaambiwa nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu, Mzaburi sura ya 24. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kuwa na heshima, heshima kweli kweli, kwamba kwa kuviheshimu hivyo pia tunamheshimu Mungu.
Kwanza tunapaswa kutambua sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, basi tunapaswa kujithamini na kutunza usafi wa moyo. Na wengine wanajua kwamba labda katika kutunza usafi wa moyo ni kwa watawa au labda mapadri tu wale wa daraja, lakini tunapaswa kujua hata kwa wanandoa tunapaswa kutunza usafi wa moyo. Tukijua kujitunza, tutajiheshimu. Na katika kuheshimu, tukiheshimu miili yetu, tukiheshimu kazi tunazofanya, tukiheshimu ni mababa wanaotuongoza, tukiheshimiana sisi kwa sisi ndani ya familia zetu, tutajua pia kupeana nafasi na wakati wa kupeana pia uaminifu. Kama ni viongozi, tukirudi kwenye swala la Kakapo, kama ni viongozi wakiheshimu nafasi za ndoa, watajua kuweka, watatambua kwamba kuna ishu ya uaminifu, kwamba mtu mnaponitenganisha mazingira yale yanaweza yakatenda ndivyo sivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuheshimu kila mmoja kwa nafasi yake inaweza kusaidia au kupunguza changamoto ambazo zinaweza kutusonga ndani ya maisha yetu ya kila siku. Lakini pia katika kumheshimu Mungu, Mungu wetu ni mwenye huruma. Ametupa nafasi nyingi sana ya kuweza kumtambua na kuweza kujitambua sisi wenyewe. Lakini tunamkosea heshima pale tunaposhindwa kuitambua huruma yake na tunaenda kinyume na maisha ya kila siku ambayo tunayatenda au tunajibopofya wenyewe. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na kutambua huruma ya Mungu ili tuweze kuyatenda yale yaliyo mema siku zote.
Po ameongelea juu ya swala la heshima, akasema kuna kisingizio kimojawapo, anasema hasa hii kwa sababu umelianzisha ila waajiri hawa wedha katika sekta rasmi au katika sekta binafsi.
Yeah. Mm. Ameiunganisha vizuri sana.
Sasa huwa wanasema mimi nimekuajiri wewe, sijiajiri mkeo wala mmeo.
Na changamoto ndio inakuja hapo.
Mkataba ni mimi na wewe, kama utaki ondoka.
Na mimi na wewe wako wengi.
Hawajali, hawajali.
Maslahi tunayataka.
Unajua Pasco alivyokuwa anasema mbele, nilikuwa nafikiria sana kwamba hii heshima tunaizungumzia hapa, of course tunasema kwamba kila mtu tumuone yuko ameumbwa kwa ajili ya mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukiheshimiana kwa namna hiyo, yani hakutakuwa na ugomvi wote. Mimi nitazungumzia tofauti kidogo, au sio? Nitazungumzia kwenye nani nyingine kidogo kwamba unapomheshimu mwenzako kuanzia level ya familia, maanake utafanya yote haya ambayo hata Melania umeyagusia kwenye ajira, wapi, hata ukiwa nani, ukiwa bosi au popote pale, wewe kama ni baba unaubeba ule ubaba kutoka kwenye familia yako mpaka huku unakoenda duniani huko, uwe sehemu yoyote ile. Kwa mfano wewe kama ni baba pale nyumbani, kama unamheshimu mke wako vizuri, unaheshimu watoto mnaheshimiana pale, unamuona mke wako yuko kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, hata kusema umpige huwezi kumpiga. Likewise kwamba sasa kwa mfano wewe ni rais, huwezi kusema leo naanzisha vita. Kwa mfano sasa hivi Urusi wanapigana na Ukraine, huwezi kufanya hivyo hata mara moja, kwa sababu watu wanauana kule, kwamba wewe uchukue silaha umuue mwenzako kabisa hivi pale, unaheshimu, uheshimu ule utu hata mara moja, kwamba Mungu kisha muumba yule mtu, wewe kwa dakika moja unaenda kumuua tu tap, bomu moja au nuclear, unaua kizazi kile chote. Maanake wewe huna ule utu ndani mwako, huna ile, yani huna hata hofu ile kwamba Mungu kamtengeneza huyu mtu miaka yote ikaisha hapa duniani na nini, tumwache aishi maisha yake, alafu baadaye lakini unakuja kuharibu ule utaratibu wote. Sasa nasemaje, huu utaratibu wa kuheshimu Maanake ni kwamba uanzie kwenye family level, uanzie ndani mwako. Wewe kama baba ukisha mheshimu mke wako, unajua kabisa kwamba huyu lazima nimheshimu kwa maana hiyo, akue kwa maana hiyo, astawi kwa maana hiyo, wote tumtumikie Mungu. Nisikatize maisha yake, nisifanye maisha yake yawe hovyo hovyo, simpigi, sifanye nini. Unaona, kwa mfano hata jana juzi wakati wa ibada pale, baba alikuwa kwenye homilia yake akawa anasema kwamba angalia kule Warusi wale, yule kiongozi mmoja ana nani wanapigana kule. Sasa wa Ukraine wanamuomba Baba Mtakatifu aende akasuluhishi kule vitu vya namna. Baadaye akasemaje? Kumbe mzungu kumuua mwanadamu mwenzake si sawa sawa, yani binadamu kumuua binadamu mwingine si sawa sawa. Sio swala, yes, usiue.
Usiue. Kumbukumbu 5:17.
Sio swala la mzungu kumuua mzungu mwenzake, no. Yani binadamu kuuana, maanake hatuna haki ya kuuana.
Hatuna haki ya kuuana.
Maanake pale hii heshima kwamba huyu namheshimu kama binadamu mwenzangu, nimuelekezee bunu. Yaani hapa kwa mfano mimi nichukue piso nikuelekezee kichwani kabisa Melania, chap nikuue. Hapana, hii si sawa sawa. Au mke wako mnatishana kule, nitakuua.
Dada Agnes
Sasa hapo tunaheshimu utu kweli? Kwa hiyo Pasco nitaka kuileta. Sasa kuuana huku ngoja basi nimalizie.
umeweka vizuri kweli.
Kuuana huku unaweza kuwa physically unamuua, yani unamtoa kabisa, au unamuua kwenye nafsi kama hivi, unaiua familia. Kwamba huyu ngoja nimkomoe, nimhamishe mume wake aende huku na mke wake abakie hapo. Unawaua wale watu.
Tunaweza tukaenda mbali sana tukaangalia labda haya mabomu, mauaji huko, vita na nini, lakini katika familia zetu Bwana wetu Yesu Kristo, nitarudi kwa dada Agnes, nitaka kwamba anasema mmesikia usiue, Injili Mathayo sura ya 5 aya ya 23 mpaka 28.
Unaona eh?
Anasema mmesikia usiue, lakini mimi nasema hata ukimfyolea tu mwenzako unastahili hukumu. Dada Agnes. Kwa sababu inawezekana tukawa tunaonga mambo mbali, lakini huku katika familia zetu tunauana sisi huku.
Yes, yes. Sawa sawa kabisa, sawa sawa kabisa.
Na kuua, watu wanaweza wakafikiria kuua tu katika mwili. Hakuna kitu kibaya kama kuua roho ya mtu, kwa sababu roho ni kitu chenye thamani sana. Unapomuondoa mtu katika kile ambacho Mungu alimkusudia. Kwanza tunatakiwa tuangalie jinsi ambavyo Mungu ametuheshimisha. Amesema anatufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Huyu mtu si mali ya mtu yeyote. Ndio maana hata ukiangalia katika Article 14 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 14, serikali yenyewe inapaswa kulinda na kutunza uhai. So, kwa nini? Kwa sababu sio mali yake. Hamna mahali popote mtu anaweza akashikilia uhai. Sasa kama tunaamini kwamba Mungu amemheshimisha huyu mtu, amemleta duniani, wewe ni nani mpaka unamuondolea thamani yake? Kumuondoa mtu, kwa mfano mtu alikuwa ni daktari, ukamtengenezea skendo, akaondolewa kwenye kazi yake, ukamtengenezea maneno mabaya, au ni mwanandoa, ukamtengenezea maneno, ukaua ile hali yake ya ndoa. Kwa sababu unaona hata katika ndoa nyingi kuna watu ambao wanasemekana kwamba hawawezi tena kwenye tendo la ndoa. Kwa nini? Kuna mtu aliua, ama ni baba ama ni mama, aliua kwa maneno, akaua ile hali yake ya ndani. Na unapoua hali ya ndani, huyu mtu anapoteza kile ambacho Mungu alimleta duniani, kwa sababu kila anapokuja duniani mtu lipo kusudi la kulitumikia. Kwa hiyo wewe unapoondoa ile hali yake ya utumishi ambao Mungu amemleta, ama kwa maneno, ama kwa chuki, ama kwa figisu, ama kwa sababu tu una mamlaka fulani, unapomuondoa, unamuondolea ile hali ya kutimiza kile ambacho Mungu alimleta. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 ya 36 tunamuona Daudi, maandiko yanasema akisha kutumikia kusudi, lipo kusudi la mtu anapokuja duniani. Sasa wewe unapoondoa ile kusudi lake, unapomuondolea ile kitu ambacho Mungu amemleta kuja kukifanya, umemuua hata kama anatembea. Maana unakuta mtu alikuwa na maisha yake mazuri, alikuwa anaheshimika, alikuwa na cheo kizuri, lakini kwa maneno yako, kwa figisu zako, amekuwa hana thamani tena, amekuwa si kile ambacho Mungu alikusudia. Umeua pia. Tusingojee tu mpaka tukachukue mtuto kama Ukraine na Russia. Hapana, kila mtu ajitathmini, nimeua kiasi gani? Tumeua ndoto za watoto wetu kiasi gani? Umeua ndoto ya mke wako kiasi gani? Umeua maono ya mume wako kama mke kiasi gani? Mpaka sasa hivi amekata tamaa. Kuwa ni kwa aina nyingi.
Melania, sheria ya mtoto ya sasa ya Tanzania namba 21 ya mwaka 2009 ibara ya 4 mpaka ya 12 imetusisitizia ile haki ya mtoto kuishi, haki ya kutunzwa, haki ya kulindwa, haki ya yani kwamba huyu mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, sio tu kwa ajili ya ile familia, lakini ni kwa taifa zima. Hebu tuambie hapo katika kutunza na kuheshimu uhai, hii hali inayoendelea kwa kina mama na mambo ya vidhibiti mimba, nyinyi mwenyewe mnajua.
Ni kweli kumekuwa na changamoto kubwa sana. Tunaambiwa kwamba kwanza wazazi ndio wa kwanza katika kulinda watoto, ndio walinzi wa kwanza. Lakini katika kulinda watoto huko, wengi tunajua kwamba labda watoto tunapompakata au anapotambaa, yani unapokimbizana naye. Lakini tunapaswa kulinda uhai wa mtoto toka akiwa tumboni. Wamama wengi au familia nyingi sasa hivi, kwa sababu wengine wanajua ni wamama tu ndio wanaotumia vidhibiti mimba, lakini wengi wetu wamama tumekuwa tunashiriki katika kutumia vidhibiti mimba. Yawezekana ni shinikizo kutoka kwa mwenza wako au maneno, changamoto zinazokujia ndani ya familia, lakini yawezekana na wewe misukumo yako tu kwa kutaka niseme labda matanuzi au nini, tunatumia hivyo vidhibiti mimba. Tujue kwamba tunapotumia vidhibiti mimba ni kinyume na maumbile, ni kinyume na taratibu. Kwa hiyo tunaua, na wanaoua hapo si mama peke yake. Wanaoua ni yeye mama anayetumia, anayemshauri, anayemsaidia katika kuyatenda, au aliye labda ni kama ni mwanandoa, ni mimi na Pasco, mwenzangu akiniambia leo vipi, nikimwambia siko vizuri, akiniambia kwani wanawake wenzako wanafanyaje, basi hata yeye mume wangu ameshiriki. Kwa hiyo tunapaswa kuona kwamba mlolongo wa uuaji au ulinzi wa mtoto haupo kwa watu wengi ambao tunashiriki hili. Kwa hiyo tunapotumia vidhibiti mimba tunaua, tunashindwa kulinda watoto toka tumboni. Na tukiangalia Isaya sura ya 66 aya ya 9 inatuambia, je, mimi nilete wana karibu na kuzalisha, karibu na kuzaliwa nisizalishe? Sasa hata Mungu mwenyewe hapendi. Sisi sijui ujanja huo wa kuzuia mimba au wa kutoa mimba tunautoa wapi?
Kwamba hiyo jeuri mnaitoa wapi?
Na Melania, wala hakuna mtu awezaye kumzuia Mungu. Hakuna kuzuia mimba, kuna kuua mimba, kwa sababu mimba inapoanza safari kutoka kwenye fallopian tube kuja kwenye mji wa uzazi, nakutana sana vile vidude ulivyoviweka pale vya kunyongea, mabomu yale ya nyuklia ulioweka pale. Kwa hiyo pale nani vinasaba vinavyotoka 23 23 vinaungana kutengeneza kile kiluelue kizygote. Inapoanza safari, wewe sasa ndio inakuja kukutana na mitutu yako. Kwa hiyo unapopata yale mabonge bonge unasema ah, namshukuru Mungu, ningemshukuru shetani ningekusifu.
Kwa kweli.
Kwa sababu hakuna anayezuia mimba isitungwe, kwa sababu Mungu alisema na tufanye mtu, na alishaachilia hiyo na akasema nitawabarikia wakapata watoto. Kama huyu mtoto ukiua, unaingia kwenye dhambi kama mtu mwingine aliyeua kwa mtoto kama kawaida, kwa sababu vile vipandikizi kazi yake ni kuua mimba, sio kuzuia mimba.
Na ndio maana mara nyingi hata tunapotoa semina tunawaambia watu, ingekuwa kwamba kila mwezi mtu anashika mimba, basi kwa yule anayetumia vidhibiti mimba ajue kwamba kila mwezi anashika mimba na anaua, kwa sababu mfumo wake ni kwamba ni mimba zinafanywa kuwa pooza. Ni kama vile maembe pooza yanavyodondoka tu bila kuliangua. Hali kadhalika na mimba anavyotumia vidhibiti mimba, ni mimba zinashika kama kawaida. Na ndio maana kuna mwingine anakwambia kabisa nasikia hisia, maziwa yanajaa, kuna msimu fulani mwili unafutuka. Ni ile hali ya kubeba mimba ipo kama kawaida, ila tu mtoto kwa vile anashindwa kujishika sehemu ya uzazi anatoka. Kama ni kitanzi, tunajua kazi ya kitanzi ni nini? Ni kunyonga. Kwa hiyo kama ni kitanzi, mtoto ananyongwa, anatoka. Si tunaona maisha yanaendelea. Au ukiangalia sasa hivi vijana wengi mashuleni, tukitoa semina za vijana, wengi wanatoa shuhuda. Wanakwambia tunaenda tu kununua P2. Yaani zimekuwa kama pipi, zinatumika kama njugu. Lakini wasijue kwanza wanaanza kuharibu uzazi toka ujana. Akifika utu uzima inakuwaje? Na mbaya zaidi,
Yaani anaanza uuaji akiwa kijana.
akiwa kijana, yani akifika utu uzima, yani yeye. Na mbaya zaidi imetokea kuna wazazi wengine anaona mtoto wake, unajua unaenda chuo huko au unaenda boarding, mazingira yanaweza akawa ndivyo sivyo, anaamua kumlinda mtoto wake kwa kumpa zana. Zana hivi ni vidhibiti mimba watoto wa kike. Tusijue kwamba tunaanza kuwaharibu watoto wetu kisaikolojia mapema.
Mr. Paul,
Mm,
kuna zoezi linaendelea na tumeambiwa katika nchi nyingi za Afrika, sawa, imekuwa kwa sababu sijui sisi tunaiga wapi.
mm, mm,
Yaani kunakuwa kunaanzishwa vituo ambavyo wanapelekwa watu kama labda wakionekana kama alikuwa ni vipi, inakuwa sehemu kama kuwatesa vile au nini. Kwa hiyo kuonekana kuna ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Nimesikia mfano Uganda, nimesikia sehemu zingine nyingi hivyo kwamba kinachotoka kama hata kama mambo mengine ya kisiasa tu Kwamba huyu anajidai anachonga sana huyu, unaelewa, anachukuliwa anapelekwa kule, yani na vitu kama hivyo ambavyo havionyeshi kuheshimu na kutunza uhai, kwa sababu kama kuna haki kama ametenda kosa, kuna muhimili wa mahakama, unaona, ambako inaweza kufanyika hivyo, lakini kwamba kumchukua tu kwa nguvu hiyo, labda pengine halafu akaenda mahali akaumizwa, hapo panakuwa panakosekana kuheshimu na kutunza uhai.
mm, mm, Mm. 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 Mm.
Hivyo katika nani hiyo inaweza karudi mpaka kwenye familia zetu.
Ndio.
Unakuta katika familia zetu pengine tunajichukulia pia madaraka, tunasema huyu ni mtoto wangu, tapiga ninavyotaka.
Mm. Mm.
Umeona hii hali ikoje?
Mm. Hii kabla sijajibia hiyo ya haki za binadamu na ni Pasco, nilitaka niongeze kidogo hapa kwa Melania alivyokuwa anasema kwamba kuhusu hasa utoaji mimba na watoto kuuawa na vitu vya namna hiyo, kwamba nilikuwa naangalia hapa kwamba hivi nani kati ya baba na mama ambaye kwa asilimia kubwa sana anatakiwa autunze ule uhai au auheshimu ule uhai kwa kuanzia mwanzoni kabisa. Maana hapo tunaweza kusema si vidhibiti mimba nini nini nini, lakini nani hasa kati ya baba na mama? Kwa sababu pastor sisi ni wa baba na hao wenzetu ni wa mama, lakini yule mtu mwenye uamuzi wa mwisho kabisa kabisa, wewe nani Melania umesema hapo kwenye masemina kwenye nini tunawaambia watu hivyo, lakini mtu yule kusema anabeba dhamana kubwa ni nani? Kumbe mimi naiona kwamba nyinyi akina mama ndio mnabeba dhamana kubwa ya kutunza ule uhai kuanzia mwanzoni kabisa. Unavyosema tumboni, wapi wapi, wewe ndio unachukua vile vidhibiti mimba, unaibeba, unakunywa suma dawa, si unaifanya nini hivi, utafanya nini? Hapo umesema hivi kwamba watoto wa kike wanaenda mavioni huko wapi wapi, ni akina mama mnawapa, mnawaelekeza kabisa kwamba nenda kafanye 1 2 3. Kwa hiyo akina mama hapa lazima tuwapigie kelele sana kwamba msifanye hivyo, mnavyofanya hivyo mnakosea, mnakosa kuheshimu uhai. Tunaweza kulaumiana sana hapa kwamba baba suka na sijui, lakini baba kutoka huko aliko akakwambia mama, mwambie binti yako afanye 1 2 3, pengine sio rahisi sana. Kumbe ni wamama tu na mabinti kule mnahangaika na kuharibu utaratibu. Kwa hiyo akina,
Labda niseme turudi kwa Bikira Maria na Yosefu.
usirudi sana huku, mimi nataka ya kawaida tu hapa hapa, kule ni special sana.
Ni kawaida, lakini hayo ndo maisha yetu ya Kikristo. Kule ndiko asili yetu. Huyu Maria na Bikira Maria, nani sasa alikuwa na jukumu la kumtunza mtoto Yesu? Kwa kweli ni wote wawili. Ni wote wawili kwa sababu gani? Kwa mfano malaika anamwambia Yosefu kwamba usihofu kumchukua Bikira Maria. Hivi kwa mfano angehofu. Najiuliza mimi kama binadamu angehofu, sawa? Lakini unaona akaingia ujasiri wa kumlinda na kuhakikisha kwamba anamsapoti yule mama awe salama. Nasema hivi sababu niliwahi kuwa na kaka mmoja ambaye nilikuwa namsaidia katika kushauriana naye. Alichelewa sana kupata mtoto. Na katika kuongea naye akanambia, bwana, yani mke wangu mimi nahisi kwenye ujana wake alitoa sana mimba huyu. Yani ananiuzi kweli, huu mwaka wa 8 hatujapata mtoto na nini, tunasali, tumetoa sadaka, hamna kitu. Huyu atakuwa alitoa mimba sana. Nikaona amenyosha sana kidole kwa mke wake. Nikamwambia, naomba nikuulize kaka yangu, wewe umewahi kutoa mimba? Ah, mimi nitatoaje mimba? Yaani kuna namna ambavyo wanaume wamejitoa kabisa kwenye swala la utoaji mimba ambacho si sawa sawa. Nikamchunguza baadaye nikamuuliza, hamna msichana yote umempa mimba? Anasema wengi tu. Na wengine uliishia nao vipi? Anasema wengi kwa kweli mimi niliwapa hela wakaenda wakatoa. Sasa nikamwambia hivi, usingewapa hela pengine walikuwa hawana hela, yule mtoto angeishi. Kwa hiyo akaanza kufanya toba. Na ninawaambia kutoka katika ushuhuda wa yule kaka tuliposali naye na akamwambia Mungu nisamehe kwa utoaji mimba, yeye kama mwanaume mwaka unaofuata alipata mtoto.
Na labda tukumbuke tu kwamba kwa pande zote Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 26 hadi ya 30. Mitume hawa Petro na wenzake walikamatwa, wakapelekwa mbele ya baraza, wakaambia tumeshawaambia acheni kuongea ongea masuala ya Yesu, kwa nini mnaendelea? Petro alichokijibu alisema sisi tutamtii Mungu kwanza, halafu wanadamu. Kwa nini nimeona tu tafakari hapo kidogo tu, ni kwamba akina mama, kama hata mmeo anakushinikiza, anakulazimisha kwamba hivi, wewe ukiwa unajua. Kwa hiyo kuna swala kwanza la kuwajengea uwezo akina dada na akina mama wote, kwamba ujengewe uwezo, ujue hili kwamba kuua ni kuua. Haina cha kusema kwamba hasa huyu ni kichwa cha familia, yeye ndio kichwa, ameniambia nikaue, kwa hiyo nikaenda nikaua. Sawa? Yaani kwamba umeambiwa ua na unajua hii ni dhambi, ukaenda ukafanya.
Unawezekana ukapigwa zaidi kuliko hata aliyekwambia.
Exactly.
Umeona eh? Kwa hiyo nataka hili liwe msisitizo kwamba akina mama mkiwa mmejua kwamba huu ni uuaji, kataa.
Yes.
Kwani hiyo mimba unaponiambia nikaitoe, kwani hukujua kama kwani tulikuwa tunaposhiriki tuna matarajio hayo pengine, si ndio?
Mm.
Kwa sababu wanasema open to life kwamba tumefungua milango kwa ajili ya uhai.
Yeah.
Sasa kama imetokea labda imepata ujauzito au nini, kwa nini nikaitoe? Kwa sababu hapo nitakuwa namuua huyo, hana kosa, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo muone kwamba uuaji ni uuaji na hakuna sentensi iliyo kamili mojawapo katika maandiko matakatifu kama ya Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya 17 ambayo ni neno moja lililo sentensi kamili. Mungu amesema usiue.
Mm.
Sasa kama amesema hivyo, ina maana kwa namna yoyote ile. Hivyo tukumbuke kuheshimu na kuwa watii. Utii ni kutii yale yanayompendeza Mungu, sio utii wa mambo mengine kama ya kijinga na maana kwa kwamba unajua amesema sisi wanawake tuwatii waume zetu, alafu mmeo akakwambia kauwe, unaenda unaua kweli.
Mm.
Sasa alinipa hela, sasa ile hela si bora ungeenda kununua machungwa ili iendelee mimba kukua vizuri, ukanunua la virutubisho vingine.
Exactly. Point yangu ilikuwa ni hiyo Pasco. Alafu ukienda hata kwa hospitalini nani, nenda kaone wale wanaotoa elimu kule.
Exactly, ndio.
Ni hao hao.
I see. Sasa hii ni Kwaresma na tunataka tumpe nafasi pia msikilizaji ili na yeye pia anaweza kuwa la kuchangia hapo.
Ehe. Yeah. Yeah.
Tutatafakari kidogo hapo Injili ya Luka sura ya 13, jinsi Kristo mwenyewe alivyosema kwamba hata ninyi msipotubu. Ina maana tuko wengi, tuko humo, pengine tulitoa ushauri, tukaingia kwenye mauaji, tukashindwa kuheshimu uhai.
Mm.
Wengine sisi ndio wauza ama tuko kwenye mafamasi yao, sisi wengine ni madaktari, labda sisi huko ni wazazi, sisi wengine ndio hivyo katika kurukaruka huku na huku, tukawaambia hao tuliowapa mimba watoe. Kwa hiyo tukawa tumeshiriki kutoheshimu na kutunza uhai, au taratibu, au labda ni sera, au pengine ni sheria tunazitumia vibaya, tunaharibu haki za binadamu na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo tuone kwamba hata sisi tusipotubu tunashiriki uuaji, tunashiriki kutoheshimu na kutunza uhai.
Ni sauti ambazo kaka Pasco na kaka Paul mlikuwa mkimpeleka, ndio maana Damelani amepata shida. Bila shaka ni muda wa wasikilizaji sasa.
Yeah. Yeah.
Karibu msikilizaji wa Radio Tumaini popote pale ambapo upo uweze kuungana na wananyumba aminifu. Ikiwa unalo swali unaweza kuwasiliana nasi hapa kupitia namba ya 0754000695 ni namba ya kupiga simu, na nambari ya ujumbe mfupi ni 0688 48 55 58. Hivi mada kuu ni nini?
Kuheshimu na kutunza uhai.
Maana mmeongea vitu vingi, mmenitoa kwenye reli kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Basi tunapoendelea kuwakaribisha watembee pamoja nasi kuelekea Moshi na Arusha kupitia mchango wao kwa chochote ambacho Mungu amekubariki, hasa kipindi cha Kwaresma. Katika namba 5984111 5984111 utakuwa umetuchangia na kutusaidia haya tunayozungumza na mengine mengi kuwafikia watu wa Arusha na Moshi.
Hello? Karibu, tunazungumza na nani kutoka wapi? Karibu Hindu.
Uhai na sehemu kubwa sana unachangiwa na kina mama, tena kina mama wasomi ndio wanaongoza kufanya haya mambo sasa hivi.
Mm?
Kwamba nakumbuka kama miaka 30 na kitu iliyopita, Chama cha Umoja wa Wanawake mkoa wa Dar es Salaam kilipendekeza watoto wa kike wawe wanapewa vizuizi vya mimba kama vile kondom na vitu vingine, lakini lile swala lilipingwa, baadaye halikupita. Waliopendekeza ni akina mama kwa ajili ya kulinda watoto wao wa kike. Lakini je, kama wangekuwa tu unatoa elimu ya kawaida tu kuwakazia kwamba msikubali na hivi na hivi ili msipate mimba na la mkifanya vingine mnaua, walikuwa na tatizo gani? Kwa hiyo akina mama wana sehemu kubwa sana kuchangia huu utoaji uhai wa mtu. Langu ni hilo.
Asante sana, endelea kuwa nasi. Oh, kama kuna lolote la kuongeza katika
Ya, mi nataka kuongeza kidogo kwamba labda tuangalie faida za kuheshimu uhai, kwamba kuna faida nyingi sana kama tunaheshimu uhai kuanzia ngazi ile ya familia, na kote ambako tunaenda au tunaishi au vitu vya namna hiyo. Kwanza ni kwamba mnapoheshimu uhai wa familia, mnapoheshimu mamlaka yale au zile baraka ambazo kutoka kwa Mungu, ile familia inapata baraka. Baba utapata baraka, mama utapata baraka, na ustawi wa familia utakuwa mzuri sana, kwa sababu hata kiafya mama, kama unaheshimu ule ustaarabu wa kuleta watoto bila kuzuia, bila kufanyaje, hata afya ya mama inakuwa ni nzuri. Kama ni maintain, uta maintain vizuri, lakini ukianza kuchanganya changanya mambo na madawa inakuwa si sawa sawa. Alafu lazima mtakuwa na headache kichwani. Kama watu mmepatana kabisa kwamba labda tukatoe mimba hii au tukafanye nini, lazima ile, sio tuseme nini, kile kitu mnakibeba kwamba tumekosea. Hata kama mtasema kwamba tutaenda kuungama na nini, lakini lazima kutakuwa na kitu cha namna hiyo kwamba mtoto alitakiwa kuzaliwa lakini hazaliwi. Na wengine pengine naweza kusema unaweza kupata adhabu kabisa pale pale. Agnes umesema sio familia gani watu watoto hawapatikani na nini, inaweza kutokana na hiyo hiyo. Unaweza kupata labda mtoto mmoja alafu mwingine ikachukua labda miaka au muda gani kutokana na mambo kama haya.
Hamjatubia ile dhambi ambayo mnakuwa hamkuifanya.
Kwa hiyo
Lakini tunaposema hivyo mtu anajiuliza, wanaongea hapo, kwa nataka tuzae kila siku. Yaani na wamesema tusitumie vipandikizi na nini. Yaani unajua wanatushangaa eh. Lakini ukweli ni kwamba yaani nahisi kibinadamu kwamba sasa tu wanataka tufanye nini?
sema natushangaa.
Yaani tuzae zae tu. Kweli hata kanisa limeliona hilo ambalo unatafakari wewe unayetafakari saa hizi. Likatuwekea kupanga uzazi kwa njia ya asili, Billings Ovulation Method, ambapo ukienda kanisani kama unataka kufanya mafundisho ya ndoa lazima utafundishwa namna ya kupanga uzazi kwa njia ya asili. Ni njia ambayo haitumii madawa, haitaudhuru mwili wako na ni nyepesi sana, ni wewe tu kuwa mnyenyekevu.
Yeah.
Lakini pia unaweza kwenda semina mbalimbali zinazohusiana na kanisa, sio za Marie Stopes. Wanasema ati Marie Stopes ni kumstopisha Bikira Maria. Sasa sijui kama ni kweli.
Come on.
Watu wanatafsiri.
Tumsikilize msikilizaji.
Agnes.
Halo? Oh, kwa bahati mbaya amekaa kwenye laini muda mrefu.
Lakini pia wakienda hospitali zetu za misheni nyingi zinaelekeza namna gani ya uzazi wa mpango kwa njia ya asili zifanyike.
Yeah.
Na wanaweza wakaitisha semina mbalimbali za nyumba aminifu katika ngazi mbalimbali, iwe parokia, kigango, au vyuo na kadhalika. Zimekuwa zikiitishwa, tumefanya hizo semina na wanapata nafasi ya kuweza kujifunza uzazi wa mpango kwa njia ya maumbile kwa kutumia 7 days beads, ikiwemo ovulation, Billings ovulation, mambo ya joto na masuala ya kalenda. Kwa hiyo unajifunza kwa undani. Kwa hiyo kuna njia ambayo imerahisishwa hata mtu ambaye
Halo? Milele Amina, tunazungumza na nani kutoka wapi? Karibu.
Kwa kweli ni mada nzuri. Niseme tu kwamba baadhi ya wakina mama, si wote, hawana huruma. Unapobeba mtoto miezi 9, unamzaa mtoto unamtupa, au unapata ujauzito unaenda kwa daktari anatoa unatupa, bila kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Huo sio ungwana wa kina mama. Sisi tumezaliwa kule kijijini, lakini mama hata siku moja sijasikia kwamba ametoa mimba. Hata wengine miaka tuliozalia miaka 60, 70, na wamama walikuwa wanawapenda watoto, maana watoto ni baraka. Lakini leo hii mfumo wa kutoa mimba umekuwa kama ni jambo la kawaida, kama alivyosema dada yangu Agnes, ni uuaji kama uuaji mwingine. Watu watambue hilo. Unapomkosesha uhai binadamu manake umeua. Kwa hivyo ni waombe wakina mama, kiukweli tuende tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi hivi vitu vinaleta mkongamano mkubwa kwenye ndoa. Unamkuta binti anaenda kuolewa, amempata bwana wake vizuri, wanaoana, kumbe yule binti ashatumia dawa, alikatwa kizazi na kizazi kishaondolewa, basi hazai tena, lakini hajamwambia mwenzie kwamba ana shida hiyo. Wanapoingia kwenye mfumo wa ndoa wakitegemea kwamba watapata baraka ya mtoto, japo mtoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, inakwenda na kwenda, hakuna mtoto. Mtu anakuja kugundua baadaye, kumbe huyu alishakuwa na kizazi kabisa, alitoa mimba. Kwa hiyo masuala haya sio mazuri, yanasababisha saa nyingine mgongano, mpaka unajikuta ndoa zingine ninavyowaambia wana pro life, baba analala chumba chake, mama analala chumba chake, watu wametengana. Utawaona kama wako pamoja, lakini ukiingia ndani unakuta baba amelala kwake, mama amelala kwake. Ni majeraha ndani ya familia ambao unajikuta baba tayari Ana makwazo makubwa kwa mama kiasi ambacho mama amesema yatosha. Mama ana makwazo makubwa kwa baba kiasi ambapo anasema yatosha. Kila mtu na chumba chake, wakiingia kirumu, hai wanaondoka, wakirudi kila mtu kivyake. Maisha yao mpaka lini? Turudi tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Amesema nasema kwa uchungu. Tumsifu Yesu Kristo damu.
Milele amina.
Milele amina.
Mm.
Tusome na ujumbe mfupi hapa lakini Alois Marenge ni kusahihishe tu, hawa sio wana pro-life, hawa ni wananyumba aminifu. Naona kwa sababu mmegusia masuala ya uzazi hapa na uwajibifu wao wameingia kwenye pro-life.
Mm.
Kuna anayeuliza hivi kama hutumii vidhibiti mimba na umeshazaa watoto wa kutosha, je, ukikata mirija kuna shida?
Ndiyo,
Ndio. Mm.
swali ni ndio, kwa sababu kukata mirija kwanza ni kufunga kabisa, katika maana kwamba katika zile njia za kudhibiti upatikanaji wa watoto, hiyo ndio ya moja kwa moja mpaka kufa, kwa sababu kuna kukata mirija aidha ya kiume.
Mm.
Mwanaume ana mrija, unaweza kusema mrija, lakini ni vas deferens ile unaotoa kwenye koko kupeleka mbegu kwenye ume. Lakini kuna tube, ile mrija wa mama unaweza kukatwa. Kwa hiyo kuna kukata, kuna hii vasectomy na hii tubectomy. Sasa kote kuna kukata. Ukishakata hivyo ni moja kwa moja huzai tena, kwa sababu umetoa hiyo njia ambayo inaweza kupita mbegu, umetoa njia ambayo inaweza kupita yai. Hilo ni moja. Lakini la pili, unajidhuru we mwenyewe. Unaona, unaondoka katika ile hali yako ya kawaida, na hili jambo sio zuri kwa sababu limekatazwa. Merania tusomea Isaya 66 aya 9 mpaka ya 12, akisisitiza kwamba je, mimi niliyeumba niyakate, niyafunge hayo matumbo? Kwa hiyo hiyo jeuri ya kufunga, ya kukata mirija ya nini, wewe utakuwa unaitoa wapi ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe hataki?
Labda huyu pamoja na majibu mazuri ya Pasco, lakini huyu msikilizaji hajatuambia kwamba kwa nini amekata au anataka kukata mirija.
Amesema ameshazaa watoto, ameona wanamtosha.
Wanamtosha.
Hiyo ndo sababu yake, si kiafya.
Kwa hiyo sio kwamba daktari kamshauri kwamba hapana na nini na nini, kama yeye mwenyewe tukaamua na mume wake kwamba wewe tukakata mirija hii ni kosa kama alivyosema Pasco, lakini kama ni sababu za kidaktari kwamba afya yako labda itadhurika na nini na nini, then hii nayo ina maana yake.
Ina maana
Kama ameshauriwa namna hiyo, lakini kama wenyewe tu wakaamua tu wanaomba ni makosa kama ulivyosema wewe.
Lakini kuna wanaoomba
Yeah.
wanaomba kabisa kwamba kumbuke Mwinjili Yohani sura ya 15 aya ya 13, wanasema katika ile teolojia ya mwili kadiri ya Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili, Baba Mtakatifu anaelezea teolojia ya mwili kwamba upendo upo katika kufungua milango kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya uhai.
Yeah. Sawa sawa.
Unaona kwamba hakuna upendo ulio mkubwa zaidi ya huu wa mtu kutoa hata uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Kwa hiyo kule kufungua milango ndipo kukuacha wazi kwamba Mungu anaweza akataka kuendelea kuumba kupitia wewe.
Mm. Yes. Yes, sawa sawa.
Sasa wewe ukikata hivyo, na maana unamzuia Mungu asifanye.
Mm.
Kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu ndio anayejua mipango aliyotupangia na ndio aliyetuumba.
Alafu Pasco kwa mfano huyu anasema watoto wametosha, pengine labda ana watoto wawili, anasema watoto wametosha. Unaona? Kwa hiyo kila mtu ana namba yake. Mwingine anaweza kusema mtoto mmoja mimi ananitosha, wawili wananitosha, watatu, mwingine 10, you know. Kwa hiyo kama unavyosema Pasco, unazuia vitu vingine visitokee.
Na mimi huwa nawaambiaga watu, nawaambia mimi ni mzaliwa wa 12 kwa mama yangu. Yaani sisahaugi kuambia watu hicho kitu, sababu kwangu mimi ni baraka na kitu cha pekee. Katika huu mtoto wa 12 kwa mama yangu, ningekuwa katika uzao wa wazazi wa sasa hivi, mimi ningekuwa ni mtoto wa bahati mbaya.
Watoto watatu.
Ningeonekana kwamba sasa ni aibu, umri huu, ningetolewa, ningeuawa. Sasa nimekuwa na tafakari kwenye maisha yangu, nimekutana na watu wangapi waliokata tamaa. Kuna siku moja nimekutana na mtu ananiambia lazima nife. Tukakaa mezani mpaka akasema sasa nimeamua kumfuata Mungu.
Sifi tena.
Najiuliza sifi tena. Najiuliza semina, najiuliza nimekutana na watu wangapi, nimewatia moyo watu wangapi, nimeweza kuzaa watoto ambao sijui watakuwa nani. Hivi kama mama yangu angesema nifiche aibu hii ya uzeeni. Kuna watu tunawakatisha, lakini ndio walitakiwa wawe viongozi wa jumuiya ndogo ndogo, ndio walitakiwa wawe viongozi wetu leo wa serikali, lakini kwa sababu hawapo amekuwa mtu mwingine.
Mm. Mm.
Tumepata Sauli, na ndio maana unaona maisha saa nyingine sehemu nyingine hayaendi.
Mm.
Alitakiwa awe daktari kwenye kitengo fulani, basi amekosekana, ameingia mwanasiasa kwenye ile nafasi. Kwa nini? Yule aliyetarajiwa aliuawa. Kwa hiyo hujui wewe unayemuua ni nani, kwa sababu lipo kusudi la kila kiumbe.
Mm.
Wewe unalikatisha hilo kusudi, unatuumiza wengine.
Tuko juma la tatu la Kwaresma.
kuna
Kuna ujumbe?
yes. Anasema anaitwa Lucy kutoka Mbezi Luis. Swali lake ni kwamba Mwanaume amekuaminisha anakupenda, lakini baada ya kuwa na mimba anakukana na wewe huna uwezo wa kulea. Je, hapo unafanyaje?
Kwa hiyo naamua kumwadhibu mtoto.
Ah, ngoja kwanza. Kwa hiyo huyu hakuolewa,
Wameminiana.
Wameniana amini au
wameaminishiana wapi? Kwamba yani hawakwenda kufunga ndoa au vitu vya namna hiyo tu kakuacha hata kwa jani.
Si wamemishana mtaani.
Sasa basi tunaongelea nyumba aminifu hizi kwamba mtu na mke wako na mume wako mko katika familia bora. Yaani hapa ni challenge kwamba hata huyu msichana usipate mimba nje ya ndoa.
nje ya ndoa.
Usipate mimba za ovyo ovyo, jipange vizuri, unaolewa vizuri kwa utaratibu, mnaingia kwenye mahusiano haya na ndio mnafungua milango hiyo aliyokuwa anaisemea pastor hapo.
Yaani
Na
Yeah.
amekuaminisha kwamba mimi nitakuoa, tutaishi, tutafanya hivi, afu unabeba na mimba na nini.
Kakupiga mimba. Hapana.
Yaani mnafanya uzinzi.
Hapana. Uzinzi.
Hapana.
Yeah.
Kipindi hiki cha Kwaresma ni fursa. Ni fursa kwa kweli, usione umechelewa sana, labda ukajiona ni mdhambi sana kwamba Mungu amekuacha. Hapana. Kadiri ya maandiko Nabii Ezekieli sura ya 18, tumesisitiziwa kwamba Mungu huwa hapendi kuona muovu anaangamia. Kwa hiyo anatamani muovu amrudie Mungu na mwenye haki naye asiache yaliyo ya haki akaanza kutenda mabaya, kwa sababu huyu aliye muovu anapomrudia Mungu, basi Mungu huwa anaiponya ile nchi. Hivyo tuna fursa katika kipindi hiki cha Kwaresma, tuko tu juma la tatu sasa la Kwaresma hili, ambako kuna ni nafasi ya kusali, nafasi ya toba, kutubu, kufanya maungamo mazuri ya dhambi zetu kama hizi zingine. Pengine unaweza kuwa ulikuwa hujui, kumbe na wewe umeshaua wa kutosha, labda kwa sababu ulikuwa unatoa ushauri, umeshaua watu wa kutosha kwa sababu wewe ndio uko kwenye pharmacy ndio unatoa hivyo P2 ulisema Melanie, sina na vidonge vingine vya namna hiyo, labda umeshaua ya kutosha kwa sababu wewe ni daktari, unaona kwamba ni nafasi hiyo, mtu anakuja kutoa mimba, wewe ndio mtaalamu ambaye wanaona kabisa wewe unazitoa vizuri mimba. Kwa hiyo inawezekana na wewe ukawa umeshiriki katika namna hiyo. Hivyo ni kipindi hiki ambacho Bwana wetu Yesu Kristo anasema hata ninyi msipotubu mtaangamia kama hao. Inawezekana ukawa unaona mambo yako yanaenda vizuri, ukafikiri kwamba umeachwa tu, kwamba wewe labda mambo wewe huna hatia, kwamba wanaoua ni wale, kama wengine walivyosema kina mama labda ndio wanaua sana nini. Inawezekana sisi kina baba ndio tulikuwa tunaua sana, kwa sababu tumeambiwa nyinyi kina baba muwaheshimu wake zenu, waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya 7. Pengine kwa kutowaheshimu wake zetu ndipo tumewafanya wao wanaanza kutumbukia huko kwenye mauaji. Inawezekana kabisa. Sasa kipindi hiki cha Kwaresma, hebu tutafakari hapa, tuone hivi kama Mungu ameniacha mpaka hivi, je, mimi sio tu kama ule mtini ambao ulikuwa hauzai wa Injili ya Luka sura ya 13 aya 6 hadi ya 9. Ulikuwa hauzai. Mwenye shamba akasema huu katilia mbali, mwaka wa tatu sasa hauzai. Halafu yule mtunza bustani akamwambia mzee, labda tungeuachacha kidogo, mimi niumwagilie mwagilie, niuwekee mbolea labda na dawa na nini, halafu labda mwakani usipozaa tena labda ndipo tuukate. Inawezekana mimi na wewe tukawa ni sehemu ya ule mtini, tunafikiri mambo yetu yanaenda tu katika maisha yetu haya ya dhambi bila kutubu. Kumbe tumepewa nafasi ya kumwagiliwa mwagiliwa kupitia Radio Tumaini. Hii sauti ya jirani imekupa nafasi, ndio unapaliliwa hivyo wewe, ndio unamwagiwa mwagiwa.
Yeah.
Sasa ukikomaa yatakuwa yale ya Ibrania sura ya 3 aya 7 kwamba usipoisikia sauti hii leo, halafu ukaungana na safari hii ya kwenda Kalvari, safari hii ya Kwaresma, ukafanya maungamo yako mazuri, ukatubu, ukaamua kumrudia Mungu kama ile ya mwana mpotevu, inawezekana kabisa na wewe utakuja kufa vibaya tena utapigwa sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Na pia tunaingia katika kipindi ambacho pia maaskofu wameweza kutuelekeza katika waraka wao au wetu, maana ukishatoka kwao unakuwa wetu sasa.
Milele amina.
Waraka wa Kwaresma mwaka huu unazungumza juu ya kutengeneza mahusiano, na wamenukuu vizuri kwamba mahusiano yetu ya pekee yawe ni kuhusiana sisi kwanza na Mungu. Mtu aliyehusiana vizuri na Mungu hawezi kuua. Mtu aliyehusiana na Mungu atajifunza kwa Mungu, atakuwa na upendo kama Mungu, atasamehe kama Mungu, ataona kwamba nifanye nini ili ufalme wa Mungu ujengeke. Kwa nini? Kwa sababu yuko kwa ajili ya Mungu ambaye anahusiana naye. Kwa hiyo atapambana kila jambo kwa ajili ya Mungu. Hivyo maaskofu wanatualika tutengeneze mahusiano binafsi na Mungu, na yale mahusiano binafsi na Mungu basi yatusaidie kuhusiana na wengine na kutunza uhai.
Yule aliyetutumia ujumbe akitaka kujua kama anaweza kukata mirija kwa sababu ana watoto wa kutosha, ametuma tena ujumbe, anasema ana watoto 6.
na ana tatizo la sukari.
Ni kwanza waone madaktari, kwa sababu madaktari nao Mwenyezi Mungu amewapa hicho kipaji.
Yeah. Mm. Mm.
Tunaambiwa Joshua bin Sira sura ya 38 kwamba tuwaheshimu madaktari. Kwa hiyo anza kwanza na madaktari, watakupa ushauri, halafu pili uje uisikilize dhamiri yako.
Mm.
Je, unataka usiendelee kuzaa kwa sababu ya kisukari? Unataka usiendelee kuzaa kwa sababu umeona unateseka, au ni kwa sababu ya nini?
Mm.
Dhamiri yako ni muhimu sana, kwa sababu ndimo Mungu alimo. Kwa hiyo hilo likupe amani na uweze pia kuwa na msimamo.
Mm.
Ukiona kabisa kwamba hili nataka kufanya kwa sababu, je, kwani tunapoongea juu ya uzazi wa mpango kwa njia ya maumbile haihesabu watoto 6.
Mm.
Unaweza kuwa huko ndio mtoto wa kwanza, lakini ukajifunza uzazi wa mpango kwa njia ya maumbile kwamba kuna siku zile za masika. Je, kwani zile siku za masika hata katika kipindi hiki cha sukari, kwani lazima mtende tendo la ndoa siku za masika ambazo unaweza kupata mtoto? Mnaweza mkaziacha hizo siku za masika, halafu mkaendelea zile siku zingine na bila kukata hiyo mirija. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah, Pastor nataka kusema hivyo hivyo kwamba akiwaona madaktari yeye hapa anafikiria kukata mirija, kumbe anaweza kumshauri pengine kitu kingine tofauti na kitu kile ambacho anakifikiria yeye, kusudi maisha yake yawe mazuri na maisha ya watoto yawe mazuri, alafu na familia iwe nzuri.
Kuna aliyetutumia ujumbe pia anasema, Mapendo kaka Pasco, kuhusu swala la utoaji wa mimba, msiwalaumu sana wanawake. Kuna muda hata wanaume wanachangia. Unakuta mdada akagoma kabisa kutoa, lakini huyo mwanaume akajifanya kujirudi kwake na kuonyesha upendo na hata kumpikia chakula. Kumbe anatengeneza mpango wa kutoa mimba katika mazingira ambayo mwanadada hafahamu. Anapika chakula na kuweka dawa na mwisho wa siku mimba inaharibika. Je, hapo ni nani atakuwa anakosa na ni nani alaumiwe?
Yaani hapo tumesema sisi kwanza wanalaumiwa wote, na tukasema hata na mfano wa waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 aya 7 kwamba wanaume kwa kutowaheshimu wake zao, kwanza achilia mbali kwanza kuheshimu ile mimba na kumheshimu Mungu, kuwaheshimu wake zao wangeweza kuwasikiliza, unaelewa? Hata hivyo anapomwambia angeweza kumsikiliza. Kwa hiyo wanaume ni sababu mojawapo ya kutoheshimu na kutunza uhai. Kwa hiyo hatutetei wanaume wala wanawake. Kwa hiyo hapa tunachosema ni wote lazima tujirudi, kwa sababu inawezekana Mungu anawaacha tu na wenyewe kama ule mtini, lakini wanaweza wakaangamia tu na wao kama hivyo hivyo, umeona eh?
Nakumbuka kaka mmoja alichukua hivyo hivyo, ni ushuhuda wa kweli pia, sitaki kumtaja jina.
Na
Alimpa binti mimba na alikuwa na sehemu nzuri katika kanisa, na pengine aliona itakuwa inamletea shida na picha mbaya. Akaenda akamwomba nesi, akamwambia naomba vidonge vinavyoweza kutoa mimba. Yule binti anaumwaumwa, ile mimba ni changa. Akamwambia meza hii utapona. Yule binti akameza vile vidonge, mimba ikatoka. Lakini yeye hajui chochote. Kwa hiyo huyu anayejua atakuwa na hatia kubwa zaidi.
ni kubwa zaidi na atapigwa sana, kwa sababu imeandikwa Injili Marko sura ya 9:42, anayemkosesha kati ya hawa wadogo wanaomwamini Kristo, huyo yani kwanza adhabu yake inakuwa sio tu kupigwa, yani anafungiwa na jiwe shingoni, kama ukitoswa baharini, ina maana hata maiti isielee watu wakaiona.
Wakati si rafiki sana kaka Pasco.
Labda tu kwamba kama wanaweza kataka ushauri pia, unaweza tukataja namba za simu, mwingine anaweza kataka ushauri binafsi na vitu kama hivyo ambavyo anaweza kuwa
Yeah. Mm.
Yeah.
Mm.
anatufuatilia.
Mm.
Tuhitimishe na hilo.
Yeah.
Mm.
Tutaanza na kwa kaka Paul, alafu tutazunguka.
Haya, mi Paul Mfungahema 0754 80 79 56. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele.
Darose Agnes,
Agnes Olomi 0765 323 423 323 423 boda ya 65.
Melania 0655 47 13 91.
Na Pasco Masiku 0655 416 993.
tuhitimishiwe kwa sala kama tulivyoanza kwa sala.
Mr. Paul.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. E Baba Mungu, tunakushukuru kwa uwepo wako wa Roho Mtakatifu katika kipindi chetu hiki cha Nyumba Aminifu. Tunakuomba basi wote, baba, mama na watoto katika familia zetu tuweze kuheshimu uhai na tuweze kuheshimu yale ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia kusudi tuwe na familia bora, familia nzuri na familia zenye ustawi bora. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Wananyumba aminifu ndivyo ambavyo wanaondoka. Msikilizaji, endelea kuitegea sikio Redio Tumaini kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni Frida Manga, tulikuwa na kaka Pasco Maziko, kaka Paul Mfungaema, dada Agnes Ulong na dada Melania Pasco Maziko. Asante, kwa heri kwa sasa.
Kwa maana tuna imani Mungu yuko nasi, tuheshimu ndoa, twakupenda